الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 من الهجرة رحمه الله، قال: ثم السمع والطاعة للأئمة وأمراء المؤمنين البر والفاجر ممن ولي الخلافة بإجماع المسلمين ورضاهم. Kisha kuwasikiliza na kuwatii viongozi na maamiri wa Waislamu, albarri walfajir, mwema na muovu, kuwasikiliza na kuwatii wakiwa wema na wakiwa waovu. Mimman waliya alkhilafata biijma'i nnas, katika wale ambao wametawala ukhalifa kwa itifaki ya watu, watu wamewafikiana kwamba fulani ni khalifa wetu, waridhahum, na radhi zao. La yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yabita laylatan illa wa alayhi imam barran kana au fajira. Si halali kwa yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho kulala usiku mmoja isipokuwa awe na imamu. Si halali kwa yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, si halali kulala usiku mmoja illa wa alayhi imamun, isipokuwa awe na imamu, barran, kiongozi, barran kana au fajira, sawa kiongozi huyo ni mwema au ni muovu. Fahuwa amirul mu'minin, yeye huyo ni amiri, ni kiongozi wa Waislamu. Walghazwu ma'al umarai madhin ila yaumi alqiyama albarri walfajir. Ghazu, kupigana vita pamoja na maamiri, kupigana vita chini ya maamiri hawa kunaendelea ila yaumi alqiyama, mwema na muovu. Ikiwa amiri kiongozi ataamrisha masala ya jihadi, basi ni lazima kumtii na kusikiliza na kupigana chini ya uongozi wake amiri huyo. Walghazwu ma'al umarai madhin ila yaumi alqiyama albarri walfajir, mwema na muovu. La yutraku haliwachi jambo hilo, jambo hilo haliwachi la kuwasikiliza na kuwatii viongozi na kupigana jihadi nyuma ya bendera yao. La yutraku, haliwachi jambo hilo. Wa qismatul fai, na kugawanya fai, lile fungu la Allah na mtume wake. Wa iqamatul hududi lil a'immati almadhiya laysa li ahadin an yat'ana alayhim wala yunazi'ahum, kusimamisha hudud, hadi, kusimamisha hadi hizi, hadi ya kukatwa mkono mwizi, hadi ya kupigwa viboko mlevi, hadi yoyote kusimamishwa hadi. Lil a'immati almadhiya, ni kwa viongozi hao waliopita. Laisa li ahadin an yat'ana alaihim, haijuzu yoyote kuwatani na kuwatia ila, wala yunazi'ahum, wala kukhalifiana nao katika masala hayo ya kusimamisha hadi. Wao ndio wastahiki wa kupiga hadi na kuwasimamishia hadi wale wenye makosa ya jinai. Wadafu sadaqati ilayhim jaizatun nafidha, kuwapa sadaka, kuwapa zaka viongozi ili wao ndio wasimamie mgawanyo wa zaka hiyo. Wadafu sadaqati ilayhim jaizatun nafidha, na kuwapa zaka viongozi ili wazigawanye, jambo hilo ni jaiza nafaa, nafidhatun, lenye kupita. Qad baria man dafaha ilayhim, ameepukana na dhima yule mwenye kuwapa zaka hizo. Qad baria man dafaha ilayhim, ameepukana na dhima, ameepukana na madhambi yule mwenye kuwapa viongozi zaka zake. Wa ajzaat anhu, na zimemtosheleza zaka hizo alizowapa viongozi. Ajzaat anhu barran kana au fajira, ni mwema alikuwa kiongozi huyo au ni mwovu. Wa salatu aljumaa khalfahu Sala ya Ijumaa nyuma yake, nyuma ya kiongozi. Wa khalfa man wallahu, na nyuma ya yule aliyemtawalisha, waziri wake au amiri wake. Jaizatun, jambo hilo linafaa kusali nyuma yake. Qaimatun, lenye kusimama. Rakaataini, rakaa mbili za Ijumaa. Man aadaha fahuwa mubtadi, mwenye kuzirudisha baada ya kusali na huyo kiongozi kisha akenda akazirudisha tena akasali tena, fahuwa mubtadi'un, huyo ni mzushi. Tarikun liliman, ni mwenye kuacha iman. Mukhalifun, ni mukhalif. Walaysa lahu min fadli ljum'ati shay, hana huyo katika fadla za aljumaa kitu chochote. Idha lam yara aljum'ata khalfa alaimma man kanu, asipoonelea kusihi aljumaa nyuma ya viongozi, man kanu, vyovyote walivyokuwa, barrihim wa fajirihim, mwema wao na muovu wao. Kwa hiyo anayeona kwamba haifai kusali nyuma ya kiongozi salatul jumaa, huyo ni mzushi. Hata kama kiongozi huyo ni muovu, yajuzu kusali nyuma yake akiwa anaweza kuswalisha. Lakini hii ni akiwa aweza kuswalisha, aweza kusoma Qur'ani, ajua kusali. Sio kiongozi tu apewe kumbe hajui hata suratul Fatiha, huwa haifai kusali nyuma yake. Wasunnatu an yusallu khalfahum, na sunna ni watu kusali nyuma yao, nyuma ya viongozi. Ndiyo aqida sahiha. La yakunu fi sadrihi harajun min dhalik, isiwe katika kifua chake kuna dhiki katika hilo, isiwe mtu kuna dhiki kusali nyuma ya kiongozi au nyuma ya viongozi. La yakunu fi sadrihi harajun min dhalik. Waman kharaja ala imamin min a'immati almuslimin, atakayetoka dhidi ya kiongozi katika viongozi wa Waislamu, waqad ijtamaa alayhi nnasu, wakati watu wamewafikiana kwa kiongozi huyo, faaqarru lahu bilkhilafa, wakamthibitishia ukhalifa, biayi wajhin kanat, kwa njia yoyote iliyokuwa ukhalifa huo, biridhan kanat, ilikuwa ni kwa kuridhia ukhalifa wake, au bighalaba, au kwa kushinda aliyowashinda wenzake, fahuwa shaqun hadha alkhariju alayhi alasa, huyu aliyetoka katika taa yake huyo ni kharij alayhi, ametoka dhidi ya kiongozi huyo na amepasua fimbo ya Waislamu. Shaqun hadha alkhariju alayhi alasa wa khalafa alathara an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amekhalif hadithi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo aliyetoka katika taa ya viongozi. Fa immata alkhariju alayhi, akifariki huyu mwenye kutoka katika taa ya kiongozi, mata mitatan jahiliya, hufa kifo cha kijahilia. Huyu aliyekufa na huku ametoka katika taa ya viongozi, mata mitatan jahiliya, huyu amekufa kifo cha kijahilia. Wala yahillu qitalu sultan, haya nadhani yameelezewa huko nyuma kwa urefu, yameelezwa yote ya kwa urefu huko. Wala yahillu qitalu sultan, si halali kupigana na mfalme, wala alkhuruju alayhi, wala kutoka katika taa yake, li ahadin minan nas, kwa yoyote katika watu, sio halali, yani ni haramu. Ni haramu kupigana na mfalme na kiongozi, ni haramu kutoka katika taa yake, li ahadin minan nas, kwa yoyote katika watu ni haramu hivyo. Faman faala dhalik fahuwa mubtadi'un ala ghairi sunna, anayefanya hivyo akatoka katika taa ya kiongozi, huo ni mzushi, hayuko katika sunna. Wayahillu qitalu alkhawarij wallusus, na ni halali kupigana na makhawarij na waizi, idha aradu lirrajuli fi nafsihi wa mali, watakapomvamia mtu kwa nafsi yake na mali yake, au maduna nafsihi, au kitu kilichoduni chini ya nafsi yake, akajitetea. Falahu an yuqatila an nafsihi wa malihi, yajuzu kwake kupigana kwa ajili ya kuitetea nafsi yake na mali yake.
Hatta yadfa anhu fi maqamihi, mpaka azuie jambo hilo pale mahali pake alipovamiwa. Walaysa lahu idha faraquhu au tarakuhu an yatlubahum, haijuzu kwake mtu huyo hao watu wakimfarik au wakimwacha, haijuzu kuwatafuta tena. Wala yatba atharahum, wala sifuate nyayo zao. Waqad salima minhum, wakati tayari amesalimika nao. Akishasalimika nao haitakii kuwafuatilia na kuwatafuta. Fa in utiya ala yadihi fi daf'ihi an nafsihi fi al-ma'raka fa ab'ada Allahu al-maqtul. Fa in utiya ala yadihi fi daf'ihi an nafsihi, akijeruhiwa mkono wake katika kuitetea nafsi yake katika vita, fa ab'ada Allahu al-maqtul, Allah amweke mbali na shari huyo mwenye kuuawa. Fa ab'ada Allahu al-maqtul wa in kutila huwa fi dhalika al-hal, akiuawa yeye katika hali hiyo, wa huwa yadfa'u an nafsihi wa mali, na huku anaitetea nafsi yake na mali yake, rajauna lahu shahada, tunamtarajia shahada kwamba anakufa shahidi, kama fil athar, kama ilivyokuja katika hadithi. Wa jami'u al-athar. Naam.
Kula وقد سلم من ذلك إلى الأئمة.
Waqad salima min haula alladhina aradu alayhi, asifuate nyayo zao na huku ameshasalimika nao. Au
Kipande kidogo kile kwako hakuna dhalika ila al-aima.
dhalika ila al-aimma. Hilo ni la maimamu la kufuata nyayo zao na kuwatafuta, ni la viongozi hilo. Dhalika ila al-aimma, hilo linapelekwa kwa hao viongozi ndio wenye haki ya kumtafuta huyo mtu muovu au watu hao waovu, si yeye tena. Si yeye tena huyo aliyetaka kuvamiwa, yeye madamu ameshasalimika nao, sasa hilo awaachie viongozi, wao ndio wana haki ya kuwatafuta hao majambazi wanaovamia watu, sio yeye. Dhalika ila al-aimma. Innama huwa yadfa'u an nafsihi fi maqamihi, isipokuwa yeye ataitetea nafsi yake pale pale mahali pake. Wayanwi bijuhdihi alla yaktula ahada, na huyu mtu atanuia kwa nafsi yake, kwa juhudi zake atanuia kutomuua yoyote katika wale waliomvamia. Wayanwi bijuhdihi alla yaktula ahadan, atanuia kwa juhudi zake kutomuua yoyote. Fa in utiya ala yadihi fi daf'ihi an nafsihi fi al-ma'raka fa ab'ada Allahu al-maqtul. Fa in utiya ala yadihi fi daf'ihi an nafsihi, akijeruhiwa katika mkono wake katika kuitetea kwake nafsi yake, fil ma'araka, katika vita, fa ab'ada Allahu al-maqtula, Allah amweke mbali na shari mwenye kuuawa. Wa in kutila huwa, yeye mwenyewe akiuawa, fi dhalika alhal, katika hali hiyo, wa huwa yadfa'u an nafsihi wa mali, na huku anaitetea nafsi yake na mali yake, rajauna lahu shahada, tunamtarajia kupata shahada, kama fil athar, kama ilivyokuja katika hadithi. Wa jami'u al-athari innama umira biqitalihi wa lam yu'mar biqatlihi, ahadithi zote anaamrishwa apigane huyo anayetetea nafsi yake na mali yake. Hadithi zote zinamwamrisha apigane nao hao. Walam yu'mar biqatlihi, hajaamrishwa kumuua huyo jambazi anayemvamia. Walam yu'mar biqatlihi, umira biqitalihi walam yu'mar biqatlihi, ameamrishwa kupigana kwa ajili ya kutetea nafsi yake na mali yake, na hajaamrishwa kumuua. Wala yuqima alayhi alhadda walakinahu yadfa'u ila man wallahu Allahu amrahu, wala yeye hatamsimamishia hadi huyo aliyemvamia, huyo mwizi, yeye hatamsimamishia hadi, lakini atapeleka jambo hilo kwa Kwa wale ambao Allah amewatawalisha mambo ya Waislamu, viongozi. Viongozi wao ndio wenye haki ya kumchukulia hatua na kumwadhibu huyu kwa kumsimamishia haji. Walakinahu yadfa'uhu, atampeleka ila man wallahu Allahu amrahu, kwa yule ambaye Allah amemtawalisha jambo lake, jambo la Waislamu. Fayakunu huwa yahkumu fihi, huyo kiongozi ndiye atakayemhukumu huyu aliyepelekwa. Fayakunu huwa yahkumu fihi. قال الإمام البخاري رحمه الله المتوفى سنة 56 بعد 200 من الهجرة: وألا ننازع الأمر أهله، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث لا يغل عليهن قلب امرئ مسلم. Hatutawakhalifu hawa viongozi mambo yao. Wa alla nunazia al-amra ahlahu, na tusiwakhalifu mambo yao watu wake, watu wa mambo hayo, watu waliotawalishwa viongozi. Liqauli nabii saa sallam, thalathun la yughallu alayhinna qalbu mri'in, mambo matatu hayaingii chuki, yani hauingii chuki na ghadhab moyo wa Muislamu. Thalathun la yaghullu alayhinna qalbu mri'in, mambo matatu haui na chuki juu ya mambo hayo moyo wa Muislamu. Ikhlasul amali lillah, kuitakasa amal kwa ajili ya Allah, wa taati ulati al-amri, na kuwatii viongozi, waluzumu jamaatihim, na kulazimiana na kundi lao Waislamu. Fa inna da'watahum tuhitu min waraihim, kwani da'wa zao, dua zao zinawazunguka nyuma yao. Mambo haya la yaghullu alayhinna qalbu mri'in, haui na chuki kwa mambo haya moyo wa Muislamu. Ikhlasul amali lillah, kumtakasia amal Allah azza wa jalla, wa taati ulati al-umur, na kuwatii viongozi, waluzumu jamaatihim, na kulazimiana na kundi la Waislamu. Fa inna da'watahum tuhitu min waraihim, kwani dua zao Waislamu zinawazunguka. Thumma akada fi qawlihi atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Al-Imam al-Bukhari kisha akasisitiza itikadi hiyo kwa maneno ya Allah, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale watawala katika nyinyi pia muwatii. الحديث رواه أحمد في المسند والترمذي في جامعه وابن ماجه في سننه وصححه الألباني في مشكاة المصابيح المجلد الأول صفحة 87. قال: وألا يرى السيف على أمة محمد صلى الله عليه وسلم, na kutoona asaif upanga dhidi ya ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii yautufia wa alla nunazia al-amra ahlahu wa alla yara as-saifa ala ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kutoona upanga au kuwapiga vita ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. وقال الفضيل بن عياض: لو كانت لي دعوة مستجابة لم أجعلها إلا في إمام. لو ningekuwa na dua inayokubaliwa nisingeiomba isipokuwa kwa kiongozi. Lau kanat li da'watun mustajaba lam aj'alha illa fi imam. Lau ningekuwa najua dua inayokubaliwa nisingeiomba dua hiyo isipokuwa kumwombea kiongozi. Liannahu idha saluha alimamu amina albilad walibad, kwa sababu imamu akitengenea akiwa mwema, miji huwa salama na watu pia wanakuwa salama. Qala Ibn Mubarak: ya muallima alkhair man yajtariu ala hadha ghayruk. Ya muallima alkhair, Man yajtari'u ala hadha ghayruk. رواه أبو نعيم في الحلية وابن عساكر في تاريخ دمشق، وذكره البربهاري في شرح السنة والذهبي في سير أعلام النبلاء. يا معلم الخير، ewe mfundishaji wa kheri, man yajtariu ala hadha ghairuk, nani atakayejasiri jambo hili isipokuwa wewe? Hili jambo la kuwaombea viongozi, jambo hili ni geni kwa baadhi ya watu sasa hivi, ni geni sana. Kuna mmoja juzi juzi alinirushia klifu ya imamu yule wa Haramain, Sheikh Abdurrahman Sudaisi, akimwombea yule mfalme wa kule Saudia, akanirushia, msikilize Sudaisi huo, msikilize Sudaisi anavyoomba na kumtaja jina yule mfalme. Nikamwambia hii ni sunna, hii ni sunna, sio bid'a wala si upotevu wala si uoga, ni sunna. Nikamwekea dalili pale, akanyamaza kimya. Sasa ni jambo geni kwa watu, kwa nini kamuombea? Hapana, ni sunna. Ni sunna katika khutbatul Jumaa kuwaombea viongozi salah, sababu wao wakiwa wema na watu nao raia watakuwa wema, miji itakuwa na amani. Sasa mtu muovu asiombewe dua, aendelee tu na uovu wake, sivyo? Sivyo. Mtu muovu Muislamu anatakiwa dua, watu wamuombee kwa wingi dua, awache uovu wake. Si kwamba muovu Muislamu basi potelea kwa mbali shauri yake, hapana. Waislamu wanatakiwa mara kwa mara wamuombee asifanye maasi hayo ya anayoyafanya, lakini si sawa kwamba kumwacha tu. Lau kanat li da'watun mustajaba lam aj'alha illa fi imam. Al-Fudayl ibn Iyad. وقيل لسهل التستري المتوفى سنة 83 بعد 200 من الهجرة: متى يعلم الرجل أنه على السنة والجماعة؟ Lini mtu anajua kwamba yeye yu katika sunna na jamaa? Qala idha arafa min nafsihi 10 khisal, akijua na kuitakidi katika nafsi yake mambo 10. Wa dhakara minha wala yakhruja ala hadhihi al-umma bisayf, asitoke dhidi ya Waislamu kwa upanga akawa anawaua Waislamu. Wala yakhruja ala hadhihi al-umma bisayf, asitoke dhidi ya umma huu kwa vita anawaua Waislamu. Wala yatruka aljamaa, wala asiwache kundi la Waislamu. Khalfa kulli walin, nyuma ya kila kiongozi, jara au adala, sawa alifanya dhulma kiongozi huyo au alifanya uadilifu, asitoke mtu katika jamaa. Khalfa kulli walin, nyuma ya kila kiongozi, maadam kiongozi anawapeleka Waislamu na kuwaongoza Waislamu walio katika jamaa moja, mtu anatakiwa asitoke katika taa ya kiongozi huyo, sawa kiongozi huyo ni dhalim au ni mwadilifu. Hii ndiyo itikadi sahihi na manhaj sahihi ya Waislamu. قال الإمام ابن أبي حاتم المتوفى سنة 27 بعد 300 رحمه الله في اعتقاد الرازيين قال: ونقيم فرض الجهاد والحج مع أئمة المسلمين في كل دهر وزمان. Tunasimamisha faradhi ya jihadi, tunasimamisha faradhi ya haji pamoja na viongozi wa Waislamu katika kila mwaka, kila zama. Wala nara alkhuruja ala alaimma, hatuonelei kutoka dhidi ya viongozi hawa, wala alqitala fil fitna, wala hatuonelei vita katika fitna. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في منهاج السنة المجلد الرابع صفحة 29 بعد 500: وكان أفاضل المسلمين ينهون عن الخروج والقتال في الفتنة. Walikuwa bora wa Waislamu wakikataza jambo la kutoka dhidi ya viongozi, pia wakikataza kupigana katika vita vya fitna. Vita vya fitna mara kwa mara ni Waislamu wao kwa wao wanapigana, hivi ni vita vya fitna. Kama kana Abdullah ibn Umar wa Sa'id ibn al-Musayyib wa Ali ibn al-Husayn wa ghayruhum yanhauna 'ama al-Harra 'anil khuruji ala Yazid, kama alivyokuwa Abdullah ibn Umar na Sa'id ibn Musayyib na Ali ibn Husayn na wengineo wakikataza ama al-Harra, mwaka huu wa Harra, wakikataza kutoka dhidi ya Yazid ibn Muawiya, wakikataza kutoka dhidi ya kiongozi huyu Yazid ibn Muawiya. Al-Harra wasema ni ardhi yenye mawe meusi ambapo siku za joto yanakuwa makali mawe yale. Katika Madina, katika mji wa Madina kulikuwa na ardhi hiyo ambayo ina mawe meusi ambayo inakuwa ni kali sana, inakuwa na moto wakati wa joto kali au jua kali. Ikaitwa mwaka huo Amul Harra, mwaka huo ambapo Waislamu waliamua kutoka dhidi ya kiongozi huyu Yazid ibn Muawiya. Ilitokea vita. Sababu yake ni kwamba watu wa Madina walijaribu kutoka kuvua ile bai'a yao kwa huyu Yazid ibn Muawiya walipojua maovu walionayo. Wakati walipojua maovu walionayo wakajaribu kutoka katika taa yake huyu Yazid ibn Muawiya ambaye alikuwa ndio khalifa. Kwa hii ni fitna, ikapatikana vita baina yao Waislamu. Ni story ndefu, Ni story ndefu hii. Wakama kana al-Hasan al-Basri wa Mujahid wa ghayruhuma yanhauna 'anil khuruji fi fitnati ibn al-Ash'ath, vile vile kama alivyokuwa al-Hasan al-Basri na Mujahid na wengineo wakikataza kutoka dhidi ya kiongozi katika fitna ya Ibn al-Ash'ath. Hii ni fitna nyingine pia kule Iraq. Huyu aliamua kumpendua al-Hajjaj ibn Yusuf na Abdul Malik ibn Marwan. Huyu alichukua kundi la watu, wanasema huyu alichukiwa. Al-Hajjaj ibn Yusuf alikuwa akimchukia sana huyu Ibn al-Ash'ath, mpaka akajua kwamba huwa Hajjaj ibn Yusuf ananichukia. Kwa hiyo kuna wakati alimtuma ende akafungue miji kule ya Uturuki. Huu kama akawa na sita sita kwenda, wakati ameshatoka akafungua baadhi ya miji, akamuhusu mji fulani, ingia ufungue. Akawa huwa na sita sita, akampelekea barua ya kwanza na kumlaumu na kumkashifu. Hajjaj ibn Yusuf anampelekea huyu barua ya kwanza, barua ya pili ya kumkashifu, matusi na nini, kama alivyokuwa Hajjaj ibn Yusuf, we mjinga, we mpumbavu, we muoga. Barua karibu tatu anampelekea huyu Ibn al-Ash'ath. Huyu akajua kwamba huyu Hajjaj ananichukia, huyu akaamua sasa kwenda kumpindua. Akatafuta jeshi la watu Waislamu, wakatoka dhidi ya Hajjaj ibn Yusuf kwa ajili ya kumpindua, jeshi kubwa, lakini hakufanikiwa, Hakufanikiwa huyo. Sasa hii ni fitna, vita vikatokea vinaitwa fitna ibn al-Ash'ath, ndio huyu. Kwa maulama hawa tabi'un al-Hasan al-Basri na Mujahid na wengineo wakakataa, wakawa wanakataza watu kutoka dhidi ya Hajjaj ibn Yusuf na Abdul Malik ibn Marwan katika fitna hii ya Ibn al-Ash'ath. Pia ni mambo marefu hayo. Qala walihadha istaqarra amru ahli sunna ala tarki alqitali fi alfitna. Kwa hili ndio ikatulizana jambo ya ahli sunna kuacha kupigana katika vita vya fitna, lil ahadithi sahihati thabita ani nabii sallam, kwa hadithi sahihi zilizothubutu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasaru yadhkuruna hadha fi aqaidihim, ahlus sunna wakawa wanalitaja hili katika itikadi yao. Wayamuruna bisabri ala jawri al-a'imma wa tarki qitalihim, wanaamrisha ahlus sunna kusubiri dhulma za viongozi na kuacha kupigana nao. Wa in kana qad qatala fil fitna khalqun kathirun min ahli alilmi wad-din, japokuwa walipigana wakashiriki katika vita vya fitna, watu wengi katika ahlul ilmi wad-din walishiriki katika vita hivi vya fitna, lakini hivyo hivyo masahaba na tabi'un wanakataza Waislamu Kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anavyoongoza na kutuelekeza. Kwa hiyo Waislamu wakipigana wenyewe kwa wenyewe sio jihadi, hiyo ni vita vya fitna, sababu wote ni ndugu moja. Kwa pamoja na kwamba uovu wa Hajjaj ibn Yusuf aliua watu wengi zaidi ya 100,000, aliua dhulman, lakini hivyo hivyo masahaba na tabi'un wanawakataza watu kutoka dhidi yake pamoja na dhulma zake hizo, sababu vita vya fitna ni hatari, anauawa na kunyanyaswa aliyemo na asiyekuwemo. Kwa wakawa wanakataza vitu hivi. Ndio hiyo wala alqitala fil fitna. Qala wa nasma'u wa nuti'u liman wallahu Allahu azza wa jalla amrana, tunamsikiliza na kumtii yule ambaye Allah azza wa jalla amemtawalisha mambo yetu. Kiongozi tunamsikiliza na kumtii, wala nanzi'u yadan min ta'a, wala hatuvui mikono yetu katika taa yake. Wanatatabaa sunnata wal jamaa, tunafuatilia as-sunna wal jamaa. Wanajtanibu shudhudha wal khilafa wal furqa, tunajiepusha na shudhudh kutoka katika taa, na tunajiepusha na khilaf na pia furqa, kufarikiana. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa المجلد 28 صفحة 28 بعد المئة إلى 29 بعد المئة: فيأتي بالأمر والنهي معتقدا أنه مطيع في ذلك لله ورسوله وهو معتد في حدوده. فيأتي بالأمر والنهي، analeta amri na makatazo hali ya kuitakidi kwamba yeye ni mwenye kutii katika hilo, kumtii Allah na mtume wake, na huku mtu amekeuka mipaka yake. Kama ntasaba kathirun min ahli albid'i wal ahwa, kama walivyosimama wengi katika watu wa bid'a, kal khawarij wal mu'tazila wal rafidha wa ghairihim mimman ghalita fima atahu min al-amri wan nahi wal jihadi ala dhalik, katika waliokosea, katika wale ambao imemjia katika makatazo, amri na makatazo na jihadi juu ya hilo, wao wakatoka katika taa. Wakana fasaduhu a'dhama min salahihi, unakuwa ufisadi wake ni mkubwa zaidi kuliko wema wake. Walihadha amara an-nabii sallallahu alayhi wasallam bisabri ala jawri al-a'imma an qita wa naha an qitalihim ma aqamu as-salah. Kwa hiyo Mtume sallam ameamrisha Waislamu wasubiri juu ya dhulma za hawa viongozi, akakataza kupigana nao muda wa kwamba wanasimamisha sala bado ni Waislamu. Waqala addu ilayhim huquqahum wasalu llaha huquqakum, wasalu llaha huquqakum, yani watekelezeni haki zao viongozi. Haki gani hiyo? Ya kuwasikiliza na kuwatii. Addu ilayhim huquqahum, watekelezeni viongozi haki zao. Wasalu llaha huquqakum, muombeni Allah haki zenu, hizo haki zenu muombeni Allah. Qala waqad basatna alqawla fi dhalik fi ghairi hadha almawdu, tumepanua na kurefusha maneno katika swala hilo katika isiyo kwa mahali hapa. Walihadha kana min usuli ahli sunnati wal jamaa luzumu aljamaa wa tarku qitali al-a'imma wa tarku alqitali fi alfitna. Imekuwa ni katika misingi ya ahli sunna wal jamaa kulazimiana na jamaa na kuacha kupigana na viongozi, pia na kuacha kupigana katika vita vya fitna. Wa amma ahlul ahwai kalmu'tazila fayarawna alqitala lila'imma min usuli dinihim, ama watu wa bid'a kama hao Mu'tazila wanaona kupigana na viongozi ni katika misingi ya dini yao, wakati sivyo. Hii ni itikadi potofu. Mu'tazila, Khawarij wote ni wamoja katika sala hili la kutoka dhidi ya viongozi na kujaribu kupigana nao, ambapo ni makosa, si katika misingi sahihi. Wa anna aljihada Wa anna aljihada madin mudh ba'atha Allahu azza wa jalla nabiyahu alayhi salatu wassalam ila qiyami saa. Jihadi ni yenye kupita, jihadi ni yenye kuendelea tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipomtumiliza mtume wake alayhi salatu wassalam ila qiyami saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Maa ulil amri min a'immati almuslimin, pamoja na viongozi katika viongozi wa Uislamu. La yubtiluhu shay'un, hakuna lolote litakalobatilisha jihadi ikiwepo hiyo jihadi na masharti yake ikikamilika, akiwepo kiongozi mmoja wa Uislamu, la yubtiluhu shay'un, hakuna jambo lolote litakalobatilisha jihadi. Wal hajj kadhalik, haji hivyo hivyo. Wal hajju kadhalik, haji ni hivyo hivyo, watu wanahiji chini ya kiongozi. Wadafu sadaqati fi min as-sawaimi ila ulil amri min a'immati almuslimin, kutoa zaka za wanyama. Wadafu sadaqati, kutoa zaka min as-sawaim, katika wale wanyama sawaim wanaokwenda malishoni, kuwapa viongozi katika viongozi wa Uislamu, wao ndio wasimamia jambo la kugawanya zaka hiyo. Kwa hiyo hilo pia jambo hilo linaendelea ila yaumil qiyama. Hii ni itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.